Bana, hii leo kulikuwa na kikao ambacho kimejumuisha viongozi wa Yanga, bodi ya ligi pamoja na Simba, na kikao hicho kimeandaliwa na waziri anaye mwenye dhamana ya masuala ya michezo anaitwa Palamagamba Kabudi. Lakini pia nilimuona Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA alikuwepo na viongozi mbalimbali, na moja kati ya viongozi ambao walihudhuria ni Rais wa Yanga na makamu wake Arafat Haji, lakini pia na wadau wengine ambao pengine walihusika kwenye hilo na viongozi wa Simba waliweza kupita pale kwenye kikao. Lakini ajenda kuu ni kujadili kilichotokea na kusikiliza malalamiko ya pande zote mbili ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kutafuta suluhisho la kesi hii. Ikumbukwe tu kwamba Machi 8 kulikuwa na dabi, Kariakoo Derby, ambayo ilipangwa izikutanishe timu za Simba na Yanga na baadaye kuahirishwa kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza, huku Simba akilalamika kwamba kulikuwa kuna sababu za kiusalama ambazo ziliwafanya wao kushindwa kuingia uwanjani kwenye mchezo ule. So kupelekea TFF kuahirisha ile kitu na kuzua mijadala mingi sana. Mpaka sasa hivi Yanga wameshikilia msimamo kwamba hawatorudia mechi na wanahitaji pointi 3 muhimu ambazo pengine zina haki ya kupatiwa wao. Kwa mujibu wao wanadai kwamba wana haki ya kupatiwa hizo pointi 3 kwa sababu Simba mwenyewe hakutokea kwenye mechi. So baada ya kikao hicho alizungumza Rais wa Yanga Engineer Hersi na kueleza ni kitu gani ambacho amekijadili mule ndani, na alisema kwamba bado kutakuwa na mfululizo wa vikao kuweza kujua hatima ya jambo hili na suluhisho lake, kwa sababu bado hawajafikia makubaliano, na kilichowapeleka leo tu ni kupeleka tu malalamiko yao kusikilizwa, kuuliza maswali na vitu vingine. Kwa hiyo maamuzi rasmi haya hayajatolewa. Kwa hiyo kutakuwa na mfululizo wa vikao mbalimbali ili kuweza kuona ni namna gani wanalimaliza jambo hili. Pia amewatoa hofu wanayanga kwamba wasiwe na wasiwasi, jambo hili linakwenda kumalizika vizuri kabisa, na anatetea maslahi ya klabu ya Young Africans. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Hii ni NTV.